Upendo wa Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa sana makamanda wa polisi, waheshimiwa waandishi wa habari, wanafunzi wote wa Huruma katika ujumla wetu, masista ambao wapo pamoja na sisi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kwenye shule yetu ya Huruma, shule yenye wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita, tukiwa na wanafunzi 364 wa kidato cha kwanza hadi cha nne na wanafunzi 100 wa kidato cha tano na sita, tukiwa na jumla ya wanafunzi 464. Niwakaribishe sana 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 kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma, tuliposikia ujio wako hapa, sisi kwanza tukapata wasiwasi, maana tumeshazoea kuwa polisi anapokuja ni kutafuta wahalifu, nani kaharibu. Tukafikiria kweli kweli kuwa nani sasa ameharibu kwenye eneo hili. Tukajitafakari sisi walimu, wanafunzi pia, tukaulizana, tukajaribu kuangalia, tukaona kumbe tupo salama tu. Lakini ujio wa makamanda wako na walipoweka bango lile pale, sasa moyo ukashuka ukakaa vizuri. Tukajisikia kumbe ni kwamba jambo lenyewe familia yangu haina uhalifu, kampeni ya mwaka 2024. Basi mimi nikapata nguvu zaidi kuwa kumbe ni kwamba tunaongea mambo ya familia. Na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Polisi Mkoa wa Dodoma, ni kwamba jambo hili ambalo leo unakuja kuliweka vizuri ili uweze kukaa vizuri kwenye shule yetu si geni kwetu. Tumeendelea kuongea kuhusu habari ya wanafunzi kuhakikisha wanaishi katika maadili yanayofaa, lakini hawa pia ni viongozi wa kesho. Kwa hiyo lazima tuwaandae ipasavyo ili tupate hao viongozi wa kesho wa dini, viongozi wa kesho wa serikali, viongozi wa kesho ambao wewe mama ukiwa mzee watakaa hapo ulipokaa na kuwaelekeza watu wengine. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa ambalo tunalielekeza siku kwa siku. Kwa tunaelekeza katika eneo la familia pale nyumbani, wakiwa nyumbani. Pale nyumbani kuna watu wengi wanaofika pale kwa maana ya ndugu na jamaa. Hao pia wanaweza kuwa sababu ya kuharibu maadili ya watoto, lakini wanafamilia wenyewe pale nyumbani bado ni shida. Lakini dunia jinsi ilivyobadilika sasa ni kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kike wakikaa pale bado ni shida. Mtoto wa kiume na wa kiume ni shida. Zamani tulizoea mtoto wa kiume na wa kike ndipo tunaona kuwa pengine inaweza katokea tatizo, lakini si sasa. Mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo mimi sio mwenye kikao hiki au hadhara hii. Mwenye hadhara hii ni wewe. Basi nichukue fursa hii kukukaribisha sasa ili uweze kuzungumza nasi, nasi tuko tayari kusikia. Karibu sana.
Upendo wa Kristo utubidiisha. Ufanyaje? Utubidisha. Mimi naitwa Theopista Theobald Mallya. Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na ndio kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Nimefurahi kuwa na ninyi hapa leo, na ukizingatia pia ni mabinti, ili tuelezane kile ambacho sisi polisi tunakiona, mmomonyoko wa maadili. Na kama alivyosema mkuu wa shule hapa ni kwamba Kila mmoja anapaswa kuwa na maadili mema. Lakini akaongeza kwamba ninyi ndio viongozi wa kesho, na kila mtu kichwani mwake anafikiria kuja kuwa fulani. Sasa tunataka utakapokuwa huyo fulani uwe ni mtu mwenye maadili. Tuna kampeni yetu tunasema familia yangu haina mhalifu, na ninyi kila mmoja ametoka kwenye familia. Yaani hakuna mtu aliyezuka kwenye udongo au alidondoka kwenye mti. Kila mmoja wenu ametoka ndani ya familia. Sasa tunataka tuongee mambo machache ambayo si maadili, whether ya Mtanzania au ya dini. Yaani kimaadili sio mila na desturi zetu, dini zetu haziruhusu, lakini pia kisheria hairuhusiwi. Jambo la kwanza ni ukatili. Ukatili. Tunaposema ukatili, tunamaanisha kile kitendo ambacho mtu anamfanyia mwenzake kinamletea madhara. Na kwenye jamii tunayoishi kwa sasa, ukatili ni mkubwa sana. Kwenye familia au mitaani huko kuna vipigo, kuna mauaji, kuna ubakaji, kuna ulawiti, kuna usagaji na ushoga. Yaani yote hayo unapoyafanya, unapofanyiwa, jua kwamba unafanyiwa ukatili. Na ukatili huu unafanyika majumbani, unafanyika mitaani na unafanyika mashuleni. Kwa hiyo lengo sasa la kuja kuzungumza na ninyi ni kwamba muhakikishe kwamba haya kwenye familia yenu hayapo, whether ni familia ya nyumbani au familia ya shuleni. Uhakikishe kwamba hayapo, hufanyi wala hufanyiwi. Na endapo yanafanyika, toa taarifa. Na taarifa hizo unaweza ukatoa polisi, unaweza ukatoa kwa mwalimu, unaweza ukatoa kwa mzazi, unaweza ukatoa kwa mchungaji wako au padri au sister, lakini pia unaweza ukatoa kwa mtu yeyote yule ambaye unamwamini. Lengo la taarifa ni kuhakikisha kwamba tunachukua hatua wale watu wote wanaofanya ukatili, hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na mabinti kama ninyi wengi tumeona kwenye shule nyingine hapa sijui, wanapewa mimba wanaacha shule. Hupaswi kuwa na mahusiano hayo kama umri wako ni chini ya miaka 18. Na mtu yeyote anayefanya tendo la ndoa na mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 anabaka. Haijalishi kama mmekubaliana. Hakuna makubaliano ya mahusiano ya kufanya mapenzi na mtu ambaye ana umri chini ya miaka 18. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo usije ukasema mimi nina boyfriend wangu tumeelewana. Ni kosa. Na adhabu ya mtu anayebaka ni kifungo cha miaka 30 au maisha jela. Lakini ujue kwamba wewe kama mwanafunzi unapofanya hayo mambo, ukipata ujauzito, Mwisho wa kusoma. Labda uje baadaye uamue kwenda kusoma kwenye zile shule zilizoanzishwa na serikali za wale wanafunzi ambao wamezaa kabla ya kumaliza masomo yao. So take care. Lakini tumeona wanafunzi wengi wanadanganywa na vitu vidogo vidogo sana. Mnafahamu chipsi? Chips. Chips kuku, chips mayai. Sisi tunasema elimu, yani elimu, yani education ile unayopewa we na walimu inatakiwa ikiingia kwenye ubongo wako ikufanye uweze kupambana na mazingira yako, yaani uweze kuona na kuamua kitu sahihi kwa wakati sahihi. Unapodanganywa na chipsi na unasoma shule ya sekondari, ile elimu aliyokupa haijakuingia sawa sawa, kwa sababu chipsi ni kiazi kimoja tu, yaani kiazi hiki kilichokatwakatwa vipande kikakaangwa ndio chips. Kwa hiyo kiazi kimoja kinaweza kikakusababisha ukaacha shule au ukaambukizwa maradhi au ukauawa. Kwa sababu mtu akikubaka kwa mfano, alafu akigundua kwamba umemtambua utakwenda kutoa taarifa, alafu akifikiri kifungo chake ni miaka 30 au maisha jela, anaweza akakuua. Sasa kwanza mjihadhari na hayo mambo, na kama unafanya uache. Kazi ya mwanafunzi ni moja tu, kusoma. Na mzazi wako kule aliko anajua hapa wewe unasoma, na amekuleta shule nzuri ili usome vizuri na ufaulu vizuri. Lakini jambo la pili ambalo kuna mmomonyoko wa maadili ni swala la rushwa. Hapa sijui kama mna ile kikundi ya kupinga rushwa, mnayo? Rushwa ni mbaya. Rushwa ni adui wa haki. Kwa mfano, mtoto amelawitiwa au amebakwa, alafu polisi anapewa rushwa hapelelezi vizuri, au polisi anapeleka mahakamani alafu hakimu anapewa rushwa alafu anatoa maamuzi ya hovyo, haki ya yule mtoto inapotea. Kwa hiyo na ninyi kama alivyosema mkuu wa shule, ni lazima mkue katika maadili ya kuchukia rushwa, mjue madhara ya rushwa. Na hapa si mnasoma Biblia? Mnayo hapo? Mwenye nayo? Nani anayo? Biblia inakataza rushwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19, ukisoma Zaburi ya 15 mstari wa 5. Mkitoka hapa muende mkasome Biblia inasemaje kuhusu rushwa. Na mnamjua Yuda Iskariote alipewa nini? Alipewa vipande 30 vya fedha akamsaliti nani?
Yesu.
Rushwa. Mnamjua Delila?
Ndio.
Alifanyaje? Alimsaliti nani?
Samsoni.
Alipewa nini?
Someni vizuri. Ukisoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 utaona alipewa nini Delila akamsaliti Samsoni. Lakini pia baada ya Yesu kukamatwa, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka, pale kaburini kulikuwa na maaskari wanalinda, sio? Walipotoka pale kwenda kuwaambia wazee na makuhani kwamba yule mtu amefufuka, wale makuhani waliwaambia, "A, msiseme hivi, tutawapa fedha nyingi, mseme wenzake walikuja kumuiba sisi tulipokuwa umelala." Uone jinsi rushwa ambavyo ni mbaya na inaweza ikabadili ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli. Kwa hiyo mtakapokuwa na madaraka, hakikisheni kwamba mnaendelea kupiga vita rushwa na matendo yake. Lakini la mwisho ni hili swala la usagaji na ushoga. Mtakapokwenda kuongea na wazazi wenu, waambie polisi wanasema tuwalinde watoto. Tunasema hivyo kwa sababu sasa hivi mitaani huko maharamia ni wengi sana. Watoto wadogo wanalawitiwa, wanabakwa. Nakuta mtoto wa miaka 3, 4, 5 anabakwa na mtu ana miaka 40. Wengine wanakufa. Hizo kesi tunazo na tunazipokea. Kwa hiyo mwambie wazazi wahakikishe kwamba wanakuwa karibu na watoto muda wote. Lakini pia mwalimu hapa amesema kule majumbani pia kuna wageni. Kuna wageni wanakuja majumbani, unakuta baba mdogo, sijui baba mkubwa kaja na ni binamu, alafu unakuta wanalala nao chumba kimoja. Wengine sio wazuri. Kwa hiyo lazima muambie wazazi. Sasa hivi polisi wanatoa tahadhari wageni wanaokuja kwenye nyumba zetu, kwa sababu tabia za siku hizi sio nzuri, tusilale nao vyumba vya watoto. Lakini pia mashuleni, hasa mabwenini huko, unakuta binti amempenda binti mwenzake, wanakuwa wapenzi, wanasagana. Kwenye shule za wavulana hali kadhalika, mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, wanakuwa wapenzi, ndo wanaanza kufanya ushoga. Hayo mambo yapo, ni dhambi, ni kinyume na mila na desturi zetu, na kisheria imekatazwa. Na kwa mfano kwa wanaume, sisi tunapofanya usaili wa watu wanaopenda kujiunga na jeshi, tukishafanya mambo yote then tunawapima. Tukikuta ni shoga, hatuajiri mashoga. Kwa hiyo mwambie wazazi wawalee vijana hao katika maadili ambayo yako sawa. Lakini pia ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke purposely kwa ajili ya kuoana, kuzaa na kuijaza dunia. Na imeandikwa, kasome Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha. Sasa wewe unapooa mwanamke mwenzako, mnazaaje? Mnaijazaje dunia? Ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo tabia kama zipo hapo, tupe taarifa. Kama ipo nyumbani, toa taarifa, kwa Sababu kuna wazazi wanabaka watoto wao, na wengi wao ni wale ambao wana imani za kishirikina au ni walevi. Mara nyingi kwenye familia ambazo wakuta baba mlevi, mama mlevi au baba mlevi sana, mara nyingi ukatili unakuwa huko juu, kwa sababu vipigo vinakuwa vingi, matusi yanakuwa mengi, na ndio unakuta mpaka analawiti au kubaka watoto. Usiogope kusema kwa sababu ni ndugu yako. Kama mmesema hapa upendo wa Yesu unawabidiisha, basi muwe na bidii katika kukemea uovu, kwa sababu Yesu hapendi uovu, na ndio maana alikuja ili watu waache dhambi. Tunaelewana eh? Tunaelewana?
Ndio.
Upendo wa Kristo
Utubidiisha.
Kwa hiyo tuache ukatili, tukemee, tutoe taarifa, tusipende rushwa, lakini tuache mambo ambayo sio mila na desturi za taifa letu. Kwa mfano, ukiwa daktari au mwalimu alafu wewe ni shoga, inakuwaje? Wagonjwa watapona kweli? Wanafunzi watapona? Kwa hiyo ni lazima tusimamie mila na desturi za taifa letu, tuhakikishe kwamba haya maovu kwenye jamii hayapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kueneza hii kampeni kuhakikisha kwamba kwenye familia zenu hakuna mhalifu, whether ni mzazi, ni kaka, ni dada, mjomba, binamu. Hakikisha kwamba wote wanatekeleza majukumu yao bila kuvunja sheria. Tunaamini familia zikiwa salama, mitaa ikiwa salama, kata zikiwa salama, mkoa nao utakuwa salama. Asanteni kwa kunisikiliza.